ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Watazamaji wetu wapendwa watukufu, tunawakaribisheni katika kipindi amali zinazotoshana kithawabu na hija na umra, au hija peke yake au umra peke yake. Na katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tuko katika zile adhkar baada ya swala ya faradhi, nayo ni kusema mara 33 subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, kisha subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Na tukasema hadithi hii ya Abi Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi, thawabu zake ni kwamba unapata thawabu unazopata: moja, hija; pili, umra; tatu, jihadi; nne, sadaka. Tusizikose thawabu hizo. Ama hadithi ya njia ya pili ya kuleta adhkar, na njia hii ya pili ya kuleta adhkar vile vile unapata thawabu hiyo, ni hadithi ya Abi Darda. Hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu qala qulna ya Rasul Allah. Sasa hii anasema qala, anasema Abu Darda, qulna, tulimwambia ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, dhahaba al-aghniya'u bil ajri, hawa matajiri wamekwenda na ujira na thawabu, yahujuna wala nahuju wayujahiduna wala nujahid wakadha wakadha wakadha, wao wanahiji sisi hatuhiji, wanatekeleza jihadi sisi hatutekeleze jihadi. Kisha akataja mambo mengine na kadha na kadha na kadha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala adullukum ala shay'in idha akhadtum bihi ji'tum min afdali ma yaji'u bihi ahadun minhum. Je, siwaambieni nyinyi lau jambo au mambo lau mtayatekeleza na kuyafanya, itakuwa mumekuja, itakuwa mumepata yaliyo bora kuliko yale ambayo wao wanayafanya, anayafanya mmoja wao. Taban, jibu litakuwa ni bala, ndiyo. Kwa hivyo akasema antukabbiru llaha 34, umtukuze Allah kwa kusema Allahu akbar mara 34, watusabbihuhu 33, na ulete tasbihi subhanallah 33, watahmaduhu 33, na mumuhimidi mumsifu mara 33, fi duburi kulli sala, baada ya kila sala ya faradhi, baada ya kila sala ya faradhi. Hadithi ambayo rawahu Imam Ahmad katika musnad yake na An-Nasai katika sunan yake. Kwa hivyo lau utaleta hizi Allahu akbar 34, subhanallah 33, alhamdulillah 33, hii mara 100, thawabu unapata thawabu ya hija na jihadi na kadha na kadha na kadha. Hii ni njia ya pili ambayo unaweza kuileta na thawabu yake ni hija na umra au hija na mengineyo. Ama njia ya tatu ambayo tunaweza tumeizoea, ambayo tunaweza kuleta katika adhkari baada ya sala ni ile hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ya kwamba yeyote ambaye atasema baada ya sala faradhi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara moja, total au jumla itakuwa mara 100, basi huyu atasamehewa madhambi hata yakiwa ni kama povu la bahari.
Kwa hivyo hii tumetaka njia ya tatu kuikumbusha tu kwa sababu haiko katika mada, kuwakumbusha tu ya kwamba hizi ni aina tatu ambazo unaweza kuleta katika adhkari baada ya swala. Njia ya kwanza na ya pili unapata fadhila na thawabu za hija na mengineyo, na njia ya tatu ni kusamehewa madhambi. Kwa hivyo tunaweza kubadilisha badilisha, leo ukileta hii, kesho ukaleta hii, au swala hii ukaleta hii, swala nyingine ukaleta ile nyingine, na swala nyingine ukaleta nyingine, ili zikajumlisha hizi thawabu ambazo tunazihitajia mno. Hili kumalizia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona masikitiko ya masahaba zake mafakiri na huzuni zao kwa yale ambayo yamewapita, min infaqi, katika kutoa, yale ambayo yamewapita katika kutoa, ambayo yanafanywa na matajiri miongoni mwao, yanafanywa na wenye mali miongoni mwao, yanafanywa na matajiri miongoni mwao, yanafanywa na wenye mali miongoni mwao, wenye mali miongoni mwao ambao wanatumia mali yao katika njia ya Allah, taqarruban ilayhi wabtighaa limardatihi, wale ambao wanajileta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka radhi zake, wao wakawa ni wenye ile huzuni. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akawaonyesha wao njia ambazo ni ndogo, njia ambazo ni nyepesi, ambazo wanaweza kufanya, na wakifanya katika hizi adhkar baada ya sala watakuwa ni wenye kukutana na wale waliowatangulia, na vile vile hakuna atakayekutana nao isipokuwa mmoja miongoni mwa Waislamu ambaye atakuja baada yao na atakuwa ni mwenye kufanya kama wao, ili baadahum wayakununa bihi khairan mimman hum ma'ahum, na watakuwa kwa kufanya hayo ni wabora wao, wajuu kuliko wale ambao wako pamoja nao, isipokuwa watu ambao watafanya wanavyofanya. Nazo ni dhikri, kuleta dhikri baada ya swala ya faradhi, kila sala, ima utakuwa unaswali peke yako au unaswali na jamaa. Ukimaliza salamu swala yako, baada ya kutoa salamu, kaa kwa kitambo ili ulete hizi adhkar, ili upate thawabu hizi kemkem, thawabu ambazo ni nyingi, thawabu ambazo tungefanya mengi hatungekuwa ni wenye kuzipata. Kwa hivyo tusikose fadhila hizo, tusikose thawabu hizo, na hususa katika enzi zetu hizi na wakati wetu hii, madhambi tunayoyafanya, tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala mchana na usiku, na hivyo hatuna budi tuwe tutatekeleza amali nyingine nzuri ili tujikaribishe. Na unapoleta adhkari hizi pia zitakusaidia wewe kutoka katika yale maasi biidhnillahi ta'ala. Ama kama tulivyoahidi katika kipindi kilichotangulia, kipindi cha 11, ya kwamba katika kipindi hiki baada ya kumaliza hiyo nukta ya 7 pia tutakuwa ni wenye kuzitaja hizi nukta 7, hizi amali 7 kwa kipindi hiki kwa ufupi, ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kupata hizi thawabu nyingi kwa matendo hayo. Kitendo cha kwanza ambacho tulikitaja kwa urefu ni kwamba kuwa na nia ya haji na umra, nia yenye ikhlas na ukweli, kuwa mkweli kwa Allah kwamba kweli wewe unataka hija, na ukiwa mkweli kwa nia yako kwa Allah kwamba unataka hija na umra, Allah atakusahilishia njia ya kuweza kwenda yenyewe. Na vile vile ikiwa hukuweza kwenda, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu ya hija na umra. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuhifadhi, kuweza kutekeleza swala ya alfajiri kwa jamaa, swala ya alfajiri kwa jamaa. Kisha baada ya jamaa, kaa pale uliposwali kwa kitambo mpaka jua lichomoze, ipite dakika 15. Kama kwa siku hizi sehemu za Nairobi jua linachomoza saa 12 na dakika 25 hapo, yani ongeza dakika 15, saa 12 na dakika 40 utaswali raka mbili za dhuha mwanzo wa wakati. Thawabu yake ni haji na umra kamili kamili kamili. Hili ni jambo la pili. Ama jambo la tatu, Ambalo tulizungumzia ni kuhudhuria vikao vya elimu msikitini, kuhudhuria vikao vya elimu msikitini, na hasa ikiwa itafanywa asubuhi, hasa zikiwa vikao hivyo vitafanywa asubuhi. Na kufanya hivyo basi unazawadiwa wewe hija ikiwa kamili. Ama jambo la nne ambalo tulilizungumzia ni ada, ni kuweza kutekeleza as-sala, sala al-maktuba fil masjid, kuweza kutekeleza sala za faradhi msikitini ikiwa utatoka nyumbani ukiwa na udhu. Ukitoka nyumbani ukiwa na udhu kuelekea kuswali jamaa msikitini na ukawa ni mwenye kutembea, basi unakuwa ni mwenye kuandikiwa hija, thawabu ya hija. Na ikiwa utatoka kwenda msikitini kuswali swala ya duha, basi unaandikiwa thawabu za umra. Ama jambo la tano ni jambo la kufanya umra wakati wa Ramadhani. Kama tunavyoona, jambo la kwanza halihitaji pesa. Kama tunavyoona, jambo la pili halihitaji pesa. Kama tunavyoona, jambo la tatu halihitaji pesa. Kama tunavyoona, jambo la nne halihitaji pesa. Kama tunavyoona, jambo la tano ndiyo linahitaji pesa, nao ni kutekeleza umra wakati wa Ramadhani. Utathawabu zake ni hija pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam au hija peke yake. Ama jambo la sita pia halihitaji pesa, nao ni kuwafanyia wazazi wema. Halihitaji pesa, nalo ni kuwafanyia wazazi wema. Ukiwa na mzazi mfanyie wema, na ikiwa ameondoka usisahau kumwombea maghfira kwa Allah, usisahau kumwombea dua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo atakuwa ni mwenye kumwingishia thawabu. Ama jambo la mwisho na jambo la saba ni kuweza kuleta tasbihi na tahmidi na takbiri baada ya sala. Tahmidi, tasbihi na tahmidi na takbiri baada ya sala. Na ama katika hizi tumesema ni njia mbili ambazo unapata thawabu za haji na umra. Njia ya kwanza ni kuleta subhanallah walhamdulillah wallahu akbar mara 33. Njia ya pili kusema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 katika hadithi ya Abi ad-Darda, nayo itakuwa kufanya hivyo kuna kupatia thawabu ya hija na umra biidhnillahi taala, mpaka tutakapochukua mada nyingine ambayo tutakumbushana kwayo. Kutoka kwetu ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.